Na tukiachana hayo ni kwamba maafisa wa usalama kutoka kaunti ya Kisii wametoa onyo kwa wanasiasa wanapopanga vurugu dhidi ya wagombea wengine katika kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Sasa kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli anasema wanaendelea kuwachunguza baadhi ya wanasiasa kuhusiana na siasa za uchochezi kwa kuhusisha maafisa wa ujasusi.
Na tunaungana na mbashara na mwanahabari wetu Crispin Otieno akiwa mjini Kisii. Crispin, kama unatupata, ni yepi ambayo yameshuhudiwa huko ikilinganishwa na vurugu ambazo zinahusishwa na wanasiasa ambao wanagombea kutoka vyama tofauti ama chama kimoja ambacho kiko na mirengo tofauti ambao wanagombea kiti kimoja? Je, tayari tumeona vurugu ikizuka kama hii ndiposa onyo hiyo itoke, ama ni onyo tu ambayo ni tahadhari kabla ya hatari?
Na Hassan na Nimrod, wakati huu ambapo tumesalia na takriban siku kama 87 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini, kuna visa ambavyo vimeripotiwa Kisii ambapo inasemekana kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanawashtumu wenzao kwa kuchochea ama kutia ama kuweza kufanya uchochezi katika mikutano yao ya kisiasa. Na ndio maana leo tumefika katika makao makuu ya idara ya polisi kaunti hii ya Kisii, ambapo tuko hapa kuzungumza na kamanda wa polisi kaunti hii ya Kisii kuweza kujua, je, labda mpaka sasa ripoti yoyote ama kuna baadhi ya wale ambao wameweza kushikwa kutokana na masuala yanayofungamana na vurugu ya kisiasa. Tunafahamu kwamba wakati huu kampeni zinaendelea kushika kasi kote nchini kwa tayari kwa uchaguzi mkuu wa Agosti. Na hapa nipo na kamanda wa polisi wa kaunti hii ya Kisii Francis Kooli aweze kutuelezea tu hali iko vipi Kisii tunapoelekea katika uchaguzi. Je, mmeweza kukamata wale ambao ni wanashukiwa kuwa ni wanasiasa wachochezi ama labda umeweza kuzungumza na baadhi ya wanasiasa kuhusu masuala ya uchochezi wakati huu?
Crispin, kwanza mimi ni Francis Kooli, County Police Commander ya hii kaunti ya Kisii. Kwa hakika ni tumeingia msimu wa kisiasa, watu wakitafuta kura na wale watafutaji kura kutumia mikakati mbalimbali ili kuweza kuomba kura na waweze wakitarajia ushindi. Na hata hivyo, na kuhusiana na visa ambazo tayari ambazo zimewahi ripotiwa kama ulivyodokeza hapo awali, ni kwamba kuna visa karibu 8 ambazo tumeanakili katika vitabu vyetu vya polisi, na kati ya hizo visa ni kisa kimoja tu ndio bado tunangoja wale wahusika waliokuwa mahospitali ili tuweze kuchukua taarifa zao na kesi zao kusukumwa na utaratibu wa kisheria. Visa vingine ambao ni 7 tayari ziko kwa ODPP ikipigwa msasa ili kuweza kama inatimiza malengo ile ya kisheria ili kisha baadaye ipelekwe kotini. Kuna kimoja ambaye tayari iko kotini mbele ya koti na tunaongoja uamuzi wa koti tupatie uamuzi wake ikiwa watakuwa wamepatikana na hatia. Yetu ni kuwasukuma huko na ili wapambane na sheria za nchi.
Alafu labda kuuliza tu kama idara ya usalama, je, labda mmeweza kuzungumza na baadhi ya wanasiasa ambao wanawania viti mbalimbali kuweze kusikia labda malalamishi yao ni yapi?
Kamishna wa kaunti hii Bwana Alan Machari amekuwa na mwaliko wa viongozi wote wa kisiasa, sana sana wale wa kaunti kuanzia women rep, senators, wale wanataka uongozi na pia magavana ambao wanataka uongozi huo, na kamati kuu ya usalama. Tumekuwa na mkutano na wao. Mengi kuhusu mjadala huo county commissioner mwenyewe anaweza kuya anakilia hayo, lakini kwa upande wa usalama naweza sema kwamba huo tayari ni sisi kusikiza wanasema nini na ni nini masuala yao yanayoona kwamba kuna mahali usalama unahitaji na kama ni usalama unahitaji kivipi, lakini hatuwezi kupatia kila mtu usalama.
Ili ni ile wao ndio wawe wa kwanza kutekeleza na mambo ya usalama, ili kuhakikisha kusema kwamba katika jumbe zao jumbe ya usalama kuwe, ili waambie wafuasi wao siasa si uadui, lakini ni sera. Tunauza sera, na wewe mwenyewe ukiuza sako, jaribu njia ya kuweza kuwarai wananchi kwa njia ambayo ni ya utaratibu ya kujali huyu mwananchi kesho, manake utamuhitaji. Sisi tuna utaratibu ambazo tumeweka ili kuweza kufuatilia kwa karibu sana kila mwanasiasa anafanya nini na kama anatekeleza vilivyo kisheria. Kama ni mikutano yao, je, walitujulisha sisi? Kuna wengine wao ambao wanaenda tu kufanya mikutano bila kujulisha polisi, na wakipatwa na janga wanakuja wanauliza polisi, mulikuwa wapi?
Alafu labda swali la mwisho, tunapokaribia uchaguzi mkuu wa Agosti 9, kama kikosi cha polisi mmejiandaa kivipi kuhakikisha kwamba Kisii imesalia salama kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi?
Kumbuka kwamba nyakati zile za hapo awali, Kisii County imekuwa ni kaunti moja ambaye haijawahi kuwa na furugu. Wakati ulikuwa hata na post election violence. Ilikuwa ni kaunti ambayo wananchi wa taifa hili tukufu la Kenya walikuja hapa kuwa ni sehemu yao ambao walikuwa maficho na walikuwa na amani. Kwa hivyo ile kitu hapa tumeona kwamba haya mambo ambayo tumeona kidogo kidogo yaweza kuharibu hiyo sifa tuko nazo. Lakini tunapoona hivyo haya mambo yanatendeka, imetufanya sisi na tulianza mikakati yetu mbeleni, na sasa hivi ile kitu tunafanya kwamba kuna wetu ambao wale wako na wale idara ya upekuzi, idara ya uchunguzi na mambo ya chini chini yanatumia njia zao za kawaida ili kufuatilia wanasiasa wao wanasema nini na wanapanga nini. Lakini sisi ambaye tuko hapa hivi, mikakati yetu ni kwamba kwanza usalama wao tuweke na waitishe kwa wakati unaofaa, tutawapatia askari. Mwanasiasa wote, awe ni wa mrengo gani, chama gani, sisi ni usalama kwa wananchi wote. Pili, yule ambaye atapatikana na makosa yake atabebwa na yeye mzima mzima, akiwa yeye mwenyewe binafsi akutana na mambo masuala ya sheria.
Shukrani sana. Na kama ulivyosikia hapo Hassan na Nimrod, ndio kauli ya maafisa wa polisi kaunti hii ya Kisii wakisema kwamba wako ange zaidi na wameweka mikakati ya kutosha ya kuhakikisha kwamba hakuna uchochezi ambao utakaoshuhudiwa wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kwa hivyo sisi pia tutazidi kufuatilia tu masuala ya kisiasa katika kaunti hii ya Kisii na vile vile tutakuwa tukiwajuza jinsi ambavyo hali ilivyo wakati huu ambapo siasa inaendelea kunoga nchini. Nimrod na Hassan, kwako studio.